Mwantumu, kipenzi changu, ndio maana nasikia harufu ya manukato mazuri kwenye kitutuli cha kifo, nikasema huku kuna nini tena? Kumbe ndio wewe mrembo wangu kipenzi. Umefuata nini humu ndani? Hiki sio chumba cha kuchezea. Najua wewe sasa hivi ni mwana mfalme, unaheshimika, unafanya kile unachokitaka, lakini sio katika chumba hiki. Chumba hiki ni kwa ajili ya watu ambao wanasubiri adhabu ya kifo. Wewe ni mmoja wao.
Ndiyo kabisa, hujakosea. Mimi ni mmoja wao, nasubiri kunyongwa. Nimejiingiza mwenyewe kwenye matatizo makubwa. Yaani najilaumu sana. Ni kwa nini niliamua kukusaliti kipenzi changu, hali ya kuwa wewe ndio ulikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwangu. Nimejiingiza kwenye matatizo makubwa, sasa hivi kifo tu ndio kinaningoja.
Kwa nini? Why? Yaani kivipi? Mbona mimi sielewi? Na wakati wewe una siku 5 tu ndani ya jumba la kifalme. Umefanya kosa gani kubwa kiasi cha wewe kuwekwa humu ndani kusubiri kifo? Sijaelewa. Ni vipi Mwantumu, inatokeaje hiyo? Mbona ghafla sana mama yangu?
Ndio hivyo tena Kitundu, hata nikikusimulia tu haina maana, kwa sababu tayari nishakuwa mfu. Hakuna haja ya kukusimulia baba. We nenda tu kampe taarifa baba yangu kwamba mwanao muda wowote ule ananyongwa, anapoteza uhai, na akurudishie mali zako zote ambazo ulizitoa kwa sababu ya posa. Naomba unisamehe sana kwa hiki nilichokufanyia.
Ah, we Mwantumu, sio kweli. Mimi Kitundu nikuache wewe ufe, unyongwe ufe kweli? Kwa jinsi ninavyokupenda mimi sitoweza kufanya ujinga namna hiyo. Niko tayari nife, ila wewe ubaki hai. Nitahakikisha unabaki hai, hautakufa. Niamini mimi. Mimi nitafanya namna hapa utatoka na utabaki kwa salama, sawa?
Sasa utafanya nini Kitundu wewe maskini wewe?
Wewe subiri, navunja hapa.
Hapana bwana Kitundu, hutaweza. Unajitafutia kifo tu bure.
Nitakusaidia.
Hebu kwanza nenda kampe taarifa hizi babangu.
Mimi nakusaidia.
Hapana, nenda kampe taarifa kwanza babangu. Kamwambie mwanao amefungiwa humu ndani, anasubiri kifo.
Asante kwa kutizama video hii mpaka mwisho, na ningependa nizungumze kitu kimoja tafadhali. Kwenye chaneli yangu kwa sasa nitakuwa na posti vionjo vya comedy za Mpemba Comedian, nikimaanisha kwamba nitakusanua au nitakuwekea kipande cha kila video mpya atakao kuwa anatoa Mpemba, ili kukuhamasisha wewe uende kwenye chaneli ya Mpemba Comedian kwenda kuwatch ikiwa full. Tafadhali sana tuelewane katika hilo. Nitakuwa naweka vionjo vya comedy za Mpemba. Cha kufanya, hakikisha una subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe. Pia usisahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Asante.